Kuna wale ambao nimeweza kuwafunza neno hili wakalisikia. Huenda wakati ambao ulisikia kwa njia tofauti, na leo ninaleta ujumbe huu kwa njia tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaweza kusoma kitabu cha Mwanzo 27 na mstari wake wa 39. Biblia inasema hivi: Baba yake Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kogwa lake katika shingo yako. Bwana asifiwe. Praise God. Kila mmoja umeweza kulisikia lile neno ya kwamba kulikuwa na habari ya vijana wawili ambao walizaliwa wakiwa mapacha. Bwana asifiwe. Na wakawa na maagano ya kwamba mmoja aliweza kung'ang'ana hata bado angali kwenye tumbo la mama yake. Bwana asifiwe. Alikuwa anang'ang'ania. Bwana asifiwe. Aling'ang'ania kitu na hicho kitu aliweza kukiweka katika maanani. Bwana asifiwe. Tukiangalia katika ujumbe huu ni kwamba kuna sehemu ambayo ndugu hao wawili waliweza kupatana katika maagano. Bwana asifiwe. Yule mdogo aliweza kuwa amepika chakula kizuri, na huyu mkubwa alikuwa ameenda kuwinda na hakupata windo lake. Bwana asifiwe. Aliporejea alikuwa na njaa. Bwana asifiwe. Na wakati aliona chakula kizuri, aliweza kumwambia ndugu yake, naomba unipe chakula kidogo. Bwana asifiwe. Na huyu ndugu yake akaweza kupata nafasi ya kumteka nyara. Bwana asifiwe. Akamwambia, siwezi kukupatia hiki chakula. Bwana asifiwe. Ndugu yake huyu akamwambia, kwa nini usinipe chakula? Akamwambia, lazima unifanyie jambo moja. Bwana asifiwe. Wakati huyu aliuliza jambo ambalo amtendee ndugu yake, aliweza kuambiwa ya kwamba iwapo utanipatia urithi wako wa kwanza, nitakupatia chakula. Bwana asifiwe. Na huyu alipoona, yani niko naongelea habari ya Yakobo na Esau. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Esau aliona tu kupeana urithi, akaona itamfaidi nini kuwa mzaliwa wa kwanza na afe njaa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo alikuwa bado anatafakari ndani ya moyo, ninaona ya kwamba mawazo yake yalitembea. Bwana asifiwe. Alijisahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo lengo langu lilikuwa ni pale ambapo ni mstari wa 40. Bwana asifiwe. Ambapo unasema kwa upanga wako wewe utaishi. Bwana asifiwe. Yaani tulipoahidiana ya kwamba nipe chakula nikupe urithi wa kwanza, ilitendeka. Bwana asifiwe. Wakati ambapo nilipewa chakula nikala, nikahamisha uzuri wangu wote nikapeana kule. Bwana asifiwe. Leo hii tumekuja katika nyumba ya Bwana ni kwa sababu kuna watu ambao waliachilia uzuri wao. Bwana asifiwe. Wewe ukamwambia mtoto wa mtu ya kwamba itanifaidi nini nilale njaa na wewe uko na pesa. Bwana asifiwe. Hata ukaweza kufanya maagano ya damu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mahala hapa aliweza kusema itanifaidi nini kuitwa Mkristo, wacha nikaende huku ili nikapate vitu vyangu. Bwana asifiwe. Neno linasema ya kwamba kwa upanga wako utaishi. Bwana asifiwe. Mzee huyu alikuwa amepeana baraka kwa Yakobo na amemaliza zote. Esau alipofika alipata hakuna baraka, lakini baba yake akasema ile kidogo ambayo imesalia nitakupatia. Bwana asifiwe. Na akaweza kumwambia maneno ambayo nimesoma kwenye kitabu hiki ya kwamba utakapoweza kulivunja kogwa la ndugu yako kwenye shingo lako. Bwana asifiwe. Leo hii tumekuja ili tuvunje kogwa. Kuna watu ambao tuliwekwa kwa madhabahu. Mara nyingi wanasema hivi wakati wa mapatano ya mapenzi, vijana mko katika nyumba, mnapatana kule nje, mnaanza kutoa, mnatoa nadhiri ambazo mwishowe zinawaathiri. Bwana asifiwe. Tumepatikana katika nyumba hii leo sio kwa ajali. Tumekuja mahala hapa ni kwa Sababu Mungu ana makusudio. Bwana asifiwe. Kusudio la Mungu ni kwamba wewe katika maisha yako yaangalie vizuri ni wapi ambapo maisha yameharibikia, na ukumbuke mahali ambapo maisha yameharibikia ni jambo lipi ambalo ulifanya mapatano na mtu. Bwana asifiwe. Neno linasema mpaka pale tutakapolivunja kogwa ambalo liko katika shingo yetu. Bwana asifiwe. Kuna mama mahala hapa ulikuwa umeambia mume wako hatutaachana hata shida ije namna gani, lakini mwisho wa siku mkaachana. Leo hii maisha yako hayako sawa, ni kwa sababu hujavunja lile kogwa. Kuna mtu mahala hapa uliweza kumwambia mwenzako ya kwamba ukinipatia kazi hii nitakutumikia, na ikafika viwango wewe ukaenda juu yake. Utawezaje kumhudumia mtu ambaye anakuita bosi? Lakini ukiangalia pale nyuma, maagano yenu yalisema ukinipatia kazi nitakutumikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo najua ya kwamba kuna kitu ambacho kimekushika katika maisha. Angalia katika jamii yenu ni nini ambayo inawatesa. Bwana asifiwe. Maana Esau angelipewa nafasi yake ya kwanza, lakini aliweza kuiuza. Bwana asifiwe. Na aliuza kwa kitu ambacho ni cha aibu, chakula. Bwana asifiwe. Na mara nyingi chakula imewafanya watu wakaongea mambo makubwa makubwa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo mtu hana chochote, atakueleza mambo yote na utaweza kutamka tamka ovyo. Bwana asifiwe. Ndiyo sababu wanasema ya kwamba usifanye ushauri na mtu wakati ambapo una njaa. Bwana asifiwe. Na tena usiweze kumwahidi mtu kama moyo wako umefurahi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo naamini ya kwamba wakati ambapo tunakuja kutoa dhabihu za kuondoa kogwa, tunaenda kuivunja na itatoka kwa shingo letu, na Mungu akawabariki.